Nakuona umepauka, hauna hata mia. Mchumba umepauka. Kwani nyie umeoga kweli baba?
Nimeoga ndio, maji ya chumvi.
Ah bwana, huo ni utani tu, hujapauka sana japokuwa umepauka.
Nashukuru.
Eti anashukuru. Ah, tuachane naye. Vipi wameondoka?
Hapo wote wametoka.
Usio umeniita, kuna kile kitoto kile kiko wapi?
Yupi? Mfalio.
Ah, kingine kilichokileta siku ile.
Ameondoka na mama.
Ah, tafadhali, hii kitu kinapiga stori za ajabu kweli, kiangalia kinaambiaga maneno ya humu ndani. Sema tu ndio hivyo. Sikia sasa. Na ufagio, ufagio hawezi kuja ndani.
Hawezi kuingia, alijua we. Show yangu si kitoto.
Atakaa kuresto sana ale vumbi. Ufagio akija na yeye, yaani nishamwambiaga wewe huwezi ukapata vitu kama vyangu. Sasa kwa hiyo sasa hapo tunaanzia wapi?
Hapa. Twende chumbani kwa mama. Twende chumbani kwa mama.
Wewe chumbani kwa mama sasa hivi kwa amefungua atakuwa amefunga kule. Huwezi ukaenda.
Mimi sina nifanya usafi.
Asifanye.
Unajua.
Wewe sasa tukavivuruga vitu alafu unajua wenyewe wanakuwa maviwa na sense. Unaingia ule sasa anasikia hii maneno. Aha, kuna tendo lilitendeka. Anakuwa anajua.
Basi twende jikoni.
Hivyo na akili.
Ndio.
Na vyombo vikiza vikadondoka. Japo vikidondoka, sometimes vidondoka. Oh, ah. Vinadondokaje hivyo? Vinadondoka vinaongea. Koje kufuatilia? Vyombo vinaongeaga, mfano kama unakuta labda kinadondoka. Zu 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 zu. Niache niache niache. Au makota makota tabia gani gani gani? Alikuwa vinakuwa vinaongelea nani wapi chini vikidondoka.
Bwana sikia, utanivunja mbavu. Jiongeza hujui basi na chumbani.
Ah, hicho sio chumba, chumba gani?
Chumbani kwangu.
Funguo nazo, funguo nazo. Yaani ukisikia leo ndio siku ya kuchinja kuku ndio bahati haiji mara mbili.
Twende usije ukarudi maana.
Simama twende sasa. Ah, fanya haraka. Yaani weka ladies first.
Kwa Kiingereza unajua.
Ah, njoo kazi ya ulinzi na nani. Unajua watu wakija wazungu nakuwa nani? Eh, njoo kwanza kaa hapa. Yaani hapo sasa. Mimi vitu ninapendaga nini na mtu labda anatoka ndio anaenda kujivinjari kama kwenu, kama kwako unajivinjari na
Ndio kama hivi.
sasa wewe ila kama hiyo ungepata wapi tena siku nyingine?
Si wataondoka tutabaki tena.
Wewe tena fana kama ufagio siku akijua. Ah, ila mimi nashukuru Mungu ufagio baki nimefagia yake kule. Yaani hapa niko na mchumba, ufagio uko na mifagio. Yaani ile anake tu kama akijua. Alafu yeye kuelewa kwake ni mwisho wa mwezi sijui. Ndio anaelewa.
We.
Anaelewa vizuri. Anaelewa vizuri. Eh, kila mtani.
Basi twende.
Unajua yule ufagio hata sikuenda kufuata kule stand. Naenda kumfuata. Si vitu chake nakwambia. Aenda kumfuata. Alikuwa anabishana jina lake.
Unajua utanivunja mbavu.
Ah, twende akatukuta.
Hebu twende, usije nikavunjia.
Ah, ile ufagio. Wewe ongoza mimi just kidogo huku sielewi.
Kwani wewe hujawahi kuingia?
Si alitokea mwaka juzi. Mwaka juzi hapo ndio maisha.
Hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi. Aya,
Alafu mbona kama unanisahau hivi?
hii ndo nyumba ya vitimbwi.
Sikuelewi tangia nimeingia hapa ndani, yaani haupo kabisa na mimi. Maana naona kama ushaanza kunisahau baada tu ya mimi kuingia hapa ndani, yaani ushasahau kila kitu. Naona kabisa unanisahau, unasahaulika. Wewe unanichukuliaje? Mimi sina moyo? Mimi nina moyo. Tangia nimeingia hapa ndani sijapata chochote kutoka kwako. Au kwa sababu nakula vyakula vyako, mimi sijapata chakula, nimekufuata wewe. Tangia nimeingia hapa ndani sijapata sabuni. Hakuna chochote ambacho napata kuanzia matumizi, yani hamna chochote.
Sasa piga kelele, wewe unaona kabisa hapo kuna mke wangu akisikia.
Yaani asikie, asisikie, hiyo hainihusu. Alafu mimi sio muoga. Mpaka anakuja hapa mimi sio muoga na mimi sio mwanamke wa hivyo.
Sasa kwani wewe shida yako nini?
Kwa shida uioni hapa. Yaani wewe shida uioni kwa sababu yani labda unaanza kwamba mimi hapa nimekuja kula au nimekuja kufanya nini hapa.
Okay. Kuna kutaka shilingi ngapi?
Hayo ndo mambo sasa. Kwa leo sitaki kiasi kikubwa sana, ni 50,000 tu.
Sasa tutakupiga piga kelele muda wote huo.
Imetimia. 50,000 imetimia kabisa.
Sio hesabu.
Hata kaniongeza hamna. Ila sio mbaya.
Malizika. Malizika.
Bado sijaridhika. Hivi unafikiri kunipa pesa ndio kila kitu kishaisha? Kuna mahitaji ambayo bado sijayapata.
Ah, sawa.
Hey, baba, sikia sasa nikwambie. Hivi unafikiri mimi najisikiaje ambapo kila siku nakuona unalala na wewe mwanamke wako? Mimi nalala peke yangu napigwa na baridi kweli, nileta hapa mimi nije kupigwa na baridi, ning'atwe na mbu peke yangu. Yaani sijakuelewa ulikuwa na maana gani ya kunileta mimi hapa kwako? Uje kunitesa? Yaani nilitegemea labda kuna zamu. Leo kwangu, kesho kwa mke wako, yaani hivyo. Lakini mwanaume umeegemea tu upande mmoja. Mimi unaniweka kwenye hali gani yani? Au unataka mimi mahitaji yangu nani anitimizie?
Sawa, nimekuelewa.
Sio kuelewa, uyafanyie kazi pia. Siku nitakuja kuliamsha hapa, nitakuja kuyakoroga mambo hapa, mwenyewe utakuja kuamini. Usinichukulie poa.
Wewe tena.
Wewe nini?
Umeshaanza.
Sio nimeanza. Sina dai haki yangu. Nishamaliza, sio rudia. Siku nikija kufungua mdomo wangu nikiongea, jua hapa tafalani, vunja vunja. Nishamaliza.
Moyo wangu umekupenda wewe, hata wakisema utajijua wenyewe. Mama ninakupenda, sina mwingine, na ninachokomba kwako ni wewe mwenyewe. Pesa zinatafutwa na wala zijai, siku nikikosa naomba usiniache.
Wewe hivyo unisikia au nidharau? Hivi hivi ni puzi kweli wewe? Kwa mimi muda wote na kuita. Hivi unajua nimekuita mara ngapi? Alafu umenikalia tu kimya. Hii sio hata nimekutoa wapi mpuzi wewe? Hivi unashinda hata kuheshimu bosi zako na hapa mjini? Naongea na wewe sasa nikalia kimya. Kwa mimi naongea na wewe kwani unachezea mauchafu yako? Wewe ukoje wewe? Yaani ungejua unavyonichefua wewe. Yaani mimi naongea bado unacheza cheza mauchafu yako. Hivi sio hata Oya wewe unanichefua. Yaani ungejua kiasi gani unanivuruga hapa ndani. I say, naamini ungekaa sawa na ungenielewa ninachokiongea. Puuzi wewe. Mpuzi wewe. Sio hata imetoka wapi mimi dada mingine. Hivi mpuzi wa kunifanyia hivi mimi? Nitamkomesha.
Hii ndo nyumba ya vitimbi, ya vitimbi. Aya, hii ndo nyumba ya vitimbi.